Kwa ni moja kati ya watu ambao pia wanaweza kuhakikisha jambo hili linaenda safi na salama kabisa kutokana na kile ambacho kinatokea taratibu kabisa. Tunaona gwaride hili likiendelea taratibu mbele, na ili kuweza hii yote tu ilikuwa ni kuweza kuongoza tu na kuweka namna ya jinsi ya makaburi, lakini la jinsi ya majeneza ambayo yanaweza kupitishwa katika mazingira haya. Nikukumbushe tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Wabobezi TV, kwa sababu taarifa na updates zote ambazo zinatokea hapa tunakuwa tunakupatia kwa muda stahiki kabisa ambao unakuwa unastahili. Hapa tu utaratibu ambao unakuwa unaendelea hapa sasa hivi ni miili tu kuweza kusogezwa katika sehemu husika au sehemu ambayo imeandaliwa kwa wapendwa wetu, ndugu zetu ambao wameweza kupata janga hili katika ghorofa la Kariakoo. Taratibu kabisa na gwaride likiendelea kuongozwa na wanajeshi kutokea katika jeshi la Tanzania, taratibu wakiendelea kusogea ili kuweza kuwekwa sehemu salama kabisa. Watu majonzi yameongezeka, watu wamekuwa wana machungu, watu wamekuwa wana simanzi sana, kwa sababu wapendwa wao ndio hawa ambao wanaweza kusogezwa taratibu kabisa katika eneo hili. Watu wamekuwa na majonzi makubwa, watu wamekuwa wana simanzi kutokana na kile ambacho kinakuwa kinatokea muda wote ambao uko hapa. Taratibu kabisa tukiona watu wanasogezwa. Sasa miili hii yote imeweza kutoka katika hospitali kubwa kabisa hapa Dar es Salaam. Ukizungumzia Amana ni moja kati ya hospitali kubwa, na ndipo miili hii ambayo ilikuwa imewekwa pale. Sasa taratibu inaenda inasogezwa katika zile sehemu ambazo wanaweza kwenda kutunzwa pale. Bana, majonzi ni makubwa, lakini pia uchungu ni mkubwa zaidi. Uchungu ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa mno. Kikosi cha wanajeshi kutokea katika jeshi la Tanzania tunaona taratibu kabisa wanaendelea kuwasogeza taratibu katika ile sehemu ambayo wanaweza kwenda kuwekwa ili kuweza kutunzwa pale. Taratibu kabisa wanajeshi hili wakiendelea kuwasogeza. Na mtazamaji, endelea tu kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii sisi kama Wabobezi, kwa sababu tutakuwa tunakuletea taarifa zote kutokea hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Watu wengi wamekuwa wanapatwa na majonzi, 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 simanzi, vilio vimekuwa ni vikubwa, na taratibu wakiendelea kusogezwa katika sehemu ile ambayo wameandaliwa kwa ajili ya kuwekwa ili watu wote waweze kuwaaga. Taratibu nyimbo za simanzi zikiendelea kusikika katika maeneo haya ya viwanja vya Mnazi Mmoja, na hii ikiwa tu ni katika zile taratibu za kuweza kuaga miili hii ya watu ambao wameweza kupoteza maisha katika ajali iliyotokea pale katika eneo la Kariakoo.
Nyuma kabisa. Rudi nyuma.